Basi karibu tena, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Naona pale ni saa 2 na dakika 35, saa 2 na dakika 35. Haya basi, yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha na huyu shabiki anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Festus Luteti ambaye ana miaka 30. Anasema ako Machakos, lakini sasa hivi niko Dagoretti hapa jijini Nairobi. Naomba kupatanishwa na bibi yangu Gladys Sorobeya ambaye pia na miaka 30, ni age mates, eh. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4 na tuko na mtoto mmoja. Tuliachana 3 months ago na aliniacha bure kabla nijue wakati job yangu iliisha. Kwa sasa mimi niko Dagoretti na yeye ako kwao maeneo ya Kisii na akanipatia namba. Kwa hivyo tunamtafuta Festus, tueleze mambo yake na tuone vile
Please enter your password, followed by the pound key.
kisha tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Festus tafadhali,
Thank you.
na bora naona ni kama hii jina tushaimpatanisha, lakini acha tumuulize.
Halo,
Habari gani Festus?
salama sana bwana Gidi.
Tumewahi kukupatanisha?
Ah, mjawahi tupatanisha.
Oh, kwa hivyo ni jina tu labda na confuse eh?
Eh,
Aya, hebu tueleze kwa ufupi na uongee kwa sauti, nini ilitokea?
okay, sasa ni miezi 3 imeisha kutoka bibi yangu aondoke. Aliondoka tu juu ya sababu hazina msingi, sababu ya hela ilikuwa shida kidogo, kwa sababu kazi ilikuwa inaleta shida.
Kazi ilikuwa imeisha.
Sasa akashawishiwa na ndugu zake aondoke. Wakamwambia siwezi msaidia, tuwezi saidiana, aondoke kwanza aende kwao. Sasa kutoka hapo amekuwa amepotea kidogo kwa simu. Na wakati nilimpata nikajaribu kufuatilia, nikasikia ni kama hataki kurudi. Saa zingine anasema anaweza rudi, sasa anafanya anachanganyikiwa. Ndio sasa nilikuwa nataka mnisaidie niweze kuongea na yeye nione kama atakubali.
Okay, na tangu aende umejaribu kupata kazi ama bado uko katika ile hali yako ya hapo awali?
Oh, nimejaribu kupata kazi saa hii sasa hakuna shida.
Oh, kwa hivyo tayari ulipata kazi na umejaribu kumwambia kwamba umepata kazi, kwa hivyo shida ambayo ulikuwa unapitia hautapitia tena.
Nimeongea na yeye anajua.
Anajua. Na kwa nini hajarudi? Anasema nini?
Sasa nikiangalia naona tu ni kama amekwama, ni kama bado anatoa mawaidha ya sirudi. Ni kama tu sababu za kufanya tu nitenganishwe na yeye.
Na huu wakati ambapo alitoka kwa sababu ya ukosefu wa kazi, ulijaribu kujikakamua wakati unajua unaweza kosa kazi ndiyo, lakini kuna vile unajituma tu, labda kibarua moja mbili, ama ulimpiga ama ulimtukana ama ulimdharau wakati huo?
Sijawahi mdharau, hata tulikuwa tunaishi vizuri. Tulikuwa tunaishi vizuri, ni mke ambaye ananipenda, ananiheshimu. Hatujawahi kuwa na shida.
Okay, kwa hivyo hamkuwa na shida wakati huo.
Hatukuwa na shida.
Na ndugu zake ndo nasema walimshawishi akaondoka. Okay. Haya, aopo hujanidanganya, wacha tumtafute mtoto.
Yeah.
Alienda na mtoto. Okay.
Na unawashughulikia?
Alienda naye, yeah.
Unashughulikia mtoto?
Nikipata nini namtumianga pesa tu, lakini yeye alikuwa ameniambia hata yeye ako salama. Saa simuelewangi.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, wacha tumtafute baada ya dakika kama 2 hivi. Basi karibu tena RadioJambo. Unaona pale ni saa 2 na dakika 42, saa 2 na dakika 42, na tunaendelea na patanisho. Umesikia vile Festus amejieleza, anasema alikuwa anaishi vizuri na mke wake, lakini kuna wakati kazi iliisha, na vile kazi iliisha inaonekana walikuwa Wanapitia hali ngumu ya kimaisha pale. Mandugu za huyu mwanadada anasema walimshawishi kwamba aondoke kwa hii shida ambayo anapitia, na hapo ndipo mke wake aliondoka akaenda zake ama akaenda kwao. Sasa hivi anasema amepata kazi, ametulia, mambo yamerejea vizuri, kwa hivyo anatamani sana kurudiana na mke wake. Kwa hivyo ningependa tumpigie mke wake ambaye anaitwa nani yule, Gladys, eh?
Yes.
Na tuone kama wataweza kupatana. Lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana na waweze kuelewana.
Please enter your password, followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Gladys
Thank you.
aweze kushika simu yetu ili tuone kama wataweza kupatana.
Hello.
Gladys.
Yes.
Habari ya leo?
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka RadioJambo.
Yes.
Kuna jamaa ametutumia SMS anasema kuna vile mlikosana kidogo na alikuwa naomba kama tunaweza msaidia uweze kurejea nyumbani. Huyo anaitwa Festus.
Anaitwa nani?
Unamfahamu eh?
Yeah.
Yeah, unajua ametuambia tu ni ati ni mandugu zako walikushawishi uondoke nyumbani, na anasema wakati huo pia alikuwa amepoteza kazi. Sasa sijui kama ametudanganya ama kuna kitu kingine ilitokea.
Okay, hii haiwezi kuwa sababu ya kunifanya mimi nitoke kwake. Hata yeye anatambua.
Kwa hivyo kulikuwa na sababu nyingine?
Yeah.
Ni nini ilitokea?
Yeye ni mtu sana anapenda wanadada.
Ni mwanyaji. Anapenda wanawake sana.
Okay, sijai mfumania. Lakini tulikuwa tunatumia same phone. Alafu sasa yeye most of the time usiku katikati anaondoka nje. Anaenda
Ongea nao.
Anaongea na wao, alafu sasa akirudi hata avuti hizo message. Yaani mimi na share na yeye simu moja.
Oh, anasahau kuvuta message.
Sijui kama anasahau ama anafanya makusudi.
Sasa
si kuna alafu si mara ya kwanza nikamuonya. Mimi nikamwambia kama ni hizo tabia basi. Wewe uchague basi, kama mimi umechoka na mimi uniambie. Mimi nilimuonya mara mingi.
Ulimuonya mara nne.
Nikaona abadiliki mara na messages kwenye simu. Alafu messages zikitumwa alafu mimi nazipata nikizisoma nikijibu. Haya, yeye anakuja saa zingine akiwa ameelewa ananiambia wewe ona unanikataza nisiongee na wanawake wengine. Unaona? Anaanza kunifuruga akiwa amelewa. Na mimi nikaona mimi bado mdogo, sitaki stress sana. Yeye mwenyewe tuna stress ya kimaisha, mara na kazi. Na bado anataka kuniongezea stress zingine za wanawake.
Hapo na alifanya makosa. Fanya makosa.
Alafu pia hao wanawake wake wananitusi mimi.
Wanakutusi.
Wananiuliza sasa wewe ulikuja kutafuta nini Ukambani kutoka Kisii kote huku Ukambani? Wakisii walikukosa.
Kwani Gladys wewe unatoka pande gani?
Mimi natoka Kisii.
Oh, toka pande za Kisii. Kwa hivyo hawa wasichana wako wanakuuliza ati umekuja kufanya nini Ukambani?
Yeah.
We? Festus.
Yes, bwana Gidi.
Mbona umenyonga sauti? Ongea kwa sauti ndugu yangu bwana. Nilikwambia uniambie mambo yote, usinifiche. Sasa ona Glado anasema shida yako ilikuwa ni wanawake.
Si mambo unatuambia ati kukosa kazi.
Lakini ilikuwa tu
Wewe yaani unajua vizuri sana mnapitia hali ngumu kimaisha. Mwanamke labda ndio ana provide wakati huu ambapo hauna kazi. Na wewe kwa hiyo mix bado kuna wanawake wengine jamani. Hapo si ulikosea Gladys sana.
Nilimkosea lakini nilimwomba msamaha. Hata kabla hajaondoka nilimwambia nisamehe, nitabadilisha, na wakati nilimwambia hivyo sasa ndio kesho yake aliondoka.
Na kwa nini wakati nilikuwa nakuuliza uniambie mambo yote usinifiche, wewe unaniambia tu oh, huyu mwanamke aliniacha kwa sababu sina kazi. Kumbe wewe ni mwanyaji.
Lakini sijaipatana na wao, ilikuwa tu ile kuzungumza na wao. Saa zingine wao ndio wanachokoza, ndio niweze kuchokoza na yeye.
Hakuna. Hiyo bado ni udanganyifu. Mbona mnafikiria mkupatikana kwa kitanda ndio sasa udanganyifu? Hata hiyo kuongeaongea na wanawake bado ni udanganyifu.
Si kuongea
Hiyo bado ni
Hiyo nayo ni
na wanawake si vibaya. Yaani yeye unaweza ongea na msichana na umwambie unampenda, baby, babe, yaani na maneno yale matamu unaweza mwambia bibi yako.
Anaita wanawake babe.
Na anawatumia message za kuwatongoza.
Hey, ma emoji za love love.
hapana.
Anawaambia hadi anawaambia you can call me anytime you want.
Hey.
Nikishaandika message nikiwaona, baadaye napata ameandika message zingine. Nikiblock ana unblock.
We,
You can call me anytime you want.
we,
Nako kwa ndoa.
You are free.
You are free.
So mimi nikajiona labda mimi sina dhamani hapo, nikaona sitaki stress.
Hey.
Alikuwa bwana Gidi, si kwamba eti hakuwa na dhamani, nilikuwa nampenda na anajua.
No, Festus, wewe ulifanya makosa sana.
Kwa hivyo
Ulifanya makosa sana. Hebu ongea na Gladys umwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
sasa Gladys.
Yaani tutembee na yeye, tuko na yeye, mimi na yeye tunatembea. Alafu mwanadada anamshika hivi. Sio na nikimuuliza na huyo mbona akufanyie kitendo hicho? Ati wewe achana na huyo, hayuko sawa. Sasa yuko sawa na anaona tu ako na mimi. Tunatembea, tunaenda maybe kununua kitu. Anapata mwanamke anamuita, anamshika sijui vipi.
we,
Aya, Festus ongea na Gladys.
Okay, Gladys. Hello. Hello.
Sema Festus, mi Festus kusema ukweli, mimi nimekublock WhatsApp, nimefanya hivyo makusudi, yani sitaki stress. Hata naona una post sijui nini. Sasa nikuache wewe ufanye mambo yako, mimi niache tu nitulie.
Najua nimefanya mambo mingi mbaya. Hello.
Yaani unanipiga mimi, wewe umezoea kunipiga mimi si mara moja si mara ya pili. Unajua tu kile ulifanya.
Ndio nakwambia.
Ama sasa wewe unaenda mtandaoni. Haya basi.
Ndio nasema. Hiyo yote nitarekebisha na sitarudia tena. Nilikuwa tunaomba tu nimesononeka.
Sasa utarekebisha Festus, hata kwa Facebook yako umempost Felista na ukampiga picha ni profile yako.
we,
Yaani wewe ujielewi.
Sijui nani alifanya hivyo, nakwambia ilikuwa imeakili.
Mara sijui ni huyo msichana sijui ni wa kwenu, huyo msichana sijui ni wa kwenu anaitwa nani huyo? Sijui ni mgani huyo Mkamba huyo. Sasa kama umemwona yeye ni wa muhimu, pia yeye wewe hata hujitambui ni nani unampenda, ni nani unamtaka.
we,
Yaani maisha wewe unafikiria maisha tu iko hivyo hivyo, kama huwezi endelea. Lazima kama umeoa ujue tu umeoa, una mke. Afu uendelee na maisha. Hata useme si kazi si shida. Lakini kama huja settle, fikirie
Yes.
like kitu unafaa kufanya duniani. Yaani wewe unajichanganya.
Sasa
Lakini wewe mimi niache tu, mimi niache tu.
nakwambia hiyo yote nitarekebisha. Tafadhali.
Awe rekebisha, lakini niache tu tafadhali. Mimi nitulie, mimi niko kwetu. Ushaikuja kwetu, unajua kwetu?
Basi ndio unajua kwetu.
Haujui kwetu, si ndio? Haya, wewe uliona tu mwanamke tu ni wakuja tu mimi pia mtoto wa watu.
Lakini sikulikuwa na hiyo mipango. Najua sasa ndio nakuuliza kama unaweza nipatia muda nijipange, alafu tuweze kukuja huko kwenu, unisamee, tukuje tuongee, turudiane.
Sasa niache tu. Wewe fanya mambo yako tafadhali.
Tafadhali tu nakuomba.
Niache tu roho safi. Sina ubaya na wewe kabisa.
Ndio nakuomba tu tafadhali. Nipatie tu last chance.
Niache tu mimi nitulie. Sasa chance gani?
Nipatie tu chance ya mwisho.
Nimekupa mara mingi. Okay, maybe mi si mwema kwako, maybe mi sikuwa type yako.
Eh?
Sasa maybe mi sikuwa type yako.
Awe ni type yangu.
Mbona una force things?
Hata unajua tu venye nilikuwa nakupenda tu na wewe tafadhali.
Sasa unanipenda nini na unanifanyia mambo mengine makusudi? Yaani hadharani mimi naona.
Sitawahi rudia na nakwambia tu kweli.
Kwa hiyo unafikiria mtu kuwa single kuwa peke yake ni shida?
Nitarekebisha kabisa.
Si shida.
Kwangu ni shida.
Yaani amani, bora mtu awe na amani.
Kwangu ni
Mi bora nina amani yangu, mi sina shida yoyote. Kwa kama unaona tu raha ya dunia unasikia raha ya dunia unaisikia ni tamu kwako.
sasa naona
Haya. Endelea na raha yako. Mimi nimekupa yaani hiyo chance yote, wewe fanya raha zako kwako. Ukiona leo ubadilishe huyu, kesho huyu, kesho huyu.
tafadhali
Yaani wewe unaniaibisha hata Facebook, yaani mtandao kila sehemu wewe.
naomba tu.
Alafu mimi nijiite mimi mke wako.
Ndio nakwambia sitarudia, hiyo nisharekebisha. Kwa hiyo muda tumekuwa pamoja nimerekebisha.
Ah, hapana sasa.
We bwana Festus, we kwanza hata nimeshinda hata vile nikutetee kwa sababu ulinidanganya huku niambie ukweli wa mambo.
Yes.
Kuna mambo mengi ambayo Gladys anaeleza saa hii ambayo sikuwa nimesikia. Eh? Wewe shida yako ni mambo ya wanawake, haikuwa mambo ya kazi, kwa sababu huyu ni mke ambaye hata akizungumza naongea alikuwa nakupenda, lakini wewe ukaanza kuingilia mambo ya wanawake, ndio imeleta hii shida yote.
Eh.
Kwa hivyo mimi nakuachia kwa mikono ya ulimwengu, eh? Eh.
Tafadhali tu mshawishi tu aweze kunisamehe.
Hapana, ungeniambia kulikuwa na hii shida ya wanawake, mimi ningejua vile nakutetea, lakini saa hii utajitetea kivyako.
Nitarekebisha kila kitu. Eh.
Wewe uliniambia ilikuwa ni mambo ya kukosa kazi, nikakuonea huruma, karibu hata nitoe machozi nikimaji nuni, ndugu yangu amepoteza kazi, mke akamwacha, kumbe ni mambo ya wanawake
Eh. Sasa
Na kupiga bibi.
na kupiga bibi. Na Facebook pia umeweka picha ya huyo sijui anaitwa nani, Gladys, huyo msichana
Anaitwa Felista, maana anafanya kazi na yeye.
ameweka picha ya Felistas.
ni rafiki yangu.
Nimesikia pia kuna ha? Rafiki yako
Saa rafiki yako unamkumbatia ukimpiga upige picha pamoja, basi muoe mkae na yeye.
rafiki yako unaweka picha yake kwa nini? Kwa profile.
We
Profile.
Ni rafiki.
Mwanamke kwanza.
Sitarudia tena bwana Gidi, nimemwambia hivyo.
Festus, wewe kusaidia imekuwa ngumu ndugu yangu bana. Wewe kukutetea itabidi upatie Gladys muda.
Sasa kumeendaje na huyo mwanadada wa Ukambani hiyo umemposti eh?
Huyo ni mwingine tena ama ni huyo nani?
Na
Felista.
Felistas.
ni anamjua wa kwao. Felista ni wa kazini, huyo mwingine amemposti ni wa kwao.
Oh, huyo ni wa kwao.
Huyo ndio alijipost, ni akaunti yangu imehakiwa bwana Gidi.
Sasa kwani kumeendaje maana umemposti? Mi yani sitaki hizo aibu ndogo ndogo jamani, hata ni familia yangu watanichukuliaje, watanionaje? Mi sijiforce kwa mtu yoyote. Hiyo ni aibu kubwa hiyo. Ati sasa mimi nijiite mimi mke wako. Saaje? Wewe ushaniona mimi nikiposti mwanaume yoyote mahali popote? Yaani sina haja.
Sijawahi ona.
Mimi najielewa.
Haya, nataka tu
Maybe ninaona mimi sina dhamani. Okay, mi sasa mi hata usiwekee lawama familia yangu. Yaani hao mimi ndo natambua kile ninachokifanya.
Okay, kwa hivyo
Wao hawawezi niambia eti wachana na mtu fulani, maana mimi niko na mtoto na wewe.
Kwa hivyo utakuja.
Hawezi nianza kuniambia wewe toka kwa ndoa yako. Hao walikuwa na walinionea huruma na yale niliyowaambia, unaona? Wao wanaendelea na maisha yao. Ndugu zangu walinionea huruma, wakaniambia kama unasumbuka mtoto wetu, wewe ondoka hapo usije ukaumia, unaona? So usije ukasema au walikutoa hapo. Kwa hebu ufikirie, ingekuwa ni yako.
Okay, kwa hivyo Gladys, msimamo wako ya mwisho ni gani tukimalizia?
Mimi niachane tu, yeye ajishughulishe na maisha yake.
Eh?
Okay. Haya, Festus. Festus, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Yes. Sasa Gladys,
Yeah?
ningependa kukuambia Nakupatia tu muda ufikirie, uweze kunisamehe na mimi nijipange tukuje huko nyumbani. Tukuje tuongee, tumalize hii mambo, turudiane, tuishi vizuri.
Mimi nilishakusamea kitambo sana.
Nakupenda sana, kwa hivyo uweze tu kunisamehe na urudi.
Mimi nishakusamea sana.
Utarudi.
Haya, Gladys, maneno ya mwisho.
Sasa kusema kweli mimi nishakusamea kitambo, ndio maana mimi nimetulia kwetu. Yaani mimi na amani yangu yote. Ukiniona hivi mimi niko na amani yangu yote. Mtoto wako wewe awe mkubwa, wewe unaweza muona, unaweza mprovidea. Mimi sijakukataza kuhusu mtoto wako eh? Lakini wewe kuwa na maisha yako na ya wewe ndio sasa utaona urekebishe kivyako, lakini mimi sioni kurudiana na wewe.
Okay.
Mimi acha nikae maisha yangu.
Haya, asante sana Gladys kwa kuongea na Patanisho RadioJambo eh? Na pole sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Haya, asante.
Bwana Festus, itabidi sasa ungojewa na jambo kupatia ushauri eh?
Eh.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Hii ndio wanasema mziba kufanya nini?
Wa kujitakia.
Wa kujitakia. Haya, kwa mengi zaidi tupatie hawa wanandoa ushauri baada ya habari za saa 3.